Nahisi ni mmoja wa watu ambao wamekuja kuufanya mziki wa Kichuga Arusha kule kwetu kule uonekane ni love, yani umefanya mziki uonekane wa kima, yani unaimba hata mahaba, yani kichuga chuga, nikupeleke Karenaro.
Mahaba. Yaani wanachosubiri kutupiga dekwa kwa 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 kwa.
I say.
Wanatamani tugombane kila leo.
Yeah. Umekuja kuchange vitu vingi sana my brother. Plani zilikuwa ni nini hasa? Yaani si ule mziki mgumu ambao tulikuwa tunafahamu Arusha wagumu, sio, lakini umekuja kuonyesha okay, kuna ladha tofauti, haipo Dar es Salaam, haipo mkoa wote, hii ni ya Kiarusha Arusha.
Kujitafuta. Nadhani kwenye swala la kujitafuta.
Okay.
Yeah, unajua ukiwa binadamu afu hujajipata.
Mtihani. Neno kubwa sana hili.
Yani acha kuwepo duniani, anza kuishi, unajua, jipate sasa.
Kujipata sasa.
Unaona kuna msanii akiwa anaimba ana sound fulani, akitoa nyimbo hii ana sound kama msanii fulani. Kuna wasanii hawana identity.
Yaani mfanano yani.
Lakini sisi tunakuja na testi tofauti, lakini ukisikia tu unajua huyu ni fulani. So ndio tunazungumzia kujipata.
Yeah, umejipata vizuri sana my brother.
Yeah.
Mimi naamini katika vitu vyote hicho, yaani hakuna kitu tutaimba mtu atasema mbona Dogo Janja anaimba kama mtu fulani?
Yeah.
Sijawahi kusikia hicho. Tukupongeza sana.
Asante sana.
Okay, kuna kitu nataka niunganishe, sijajua utanijibu vipi, ingawa najua liko kwenye mikono ya serikali, hatuzungumzii sana ile ya airport. Mimi nataka niunganishe linki moja. Ilo tukio lilivyofanyika, ingawa liko kwenye mikono ya polisi na nini, sawa? Kuna msanii mwingine Harmonize akaja kaandika wakati anarudi sasa yeye kutoka Lagos, wewe umetoka South, yeye alikuwa anatoka Lagos kesho yake. Akasema lazima upimwe wewe. Na hisi ni ile aliunganisha lile tukio na la kwako. Huo ni ukweli. Naomba nikusomee kidogo hapa. Alisema ukifika lazima upimwe.
Usisome, unajua kwenye maisha mi sijawahi kuwa na kabaya na mtu, sijawahi mtendea mtu ubaya.
Okay. Okay.
Na hii ardhi Mungu alivyoiumba hii, hata kwenye Biblia unaambiwa unaweza ukawa unamtendea, si unaona mimi na wewe labda hatujaonana, lakini niko sehemu na kutendea tu ubaya au nakuchochea kuni, unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hamna mtu yote anaweza kawa yaani hata mimi, hata mtu mmoja anaweza sio anaona, lakini ardhi inaona.
Yeah.
Hii ardhi ina hukumu sana. Kuona mwenzio anapata tatizo alafu unachukua tarumbeta unaenda kulipulizia pale, sijui kama ni cha kiungwana sana, lakini mi ni yule aliislamu nadhifu, si nanili, sikujua imemaanisha nini nili, of course, lakini sikuipokea vibaya.
Yeah. Hilo lilipokea vibaya.
Mi ni yule binadamu ambaye ukiufungua humo unaweza kujiuliza huyu jamaa, hii rasta hii mi sijaunganisha man, hii ni rasta afu iko hapa.
Okay. Yeah.
Me always love.
Okay.
So ni maisha vijana, unaweza ukanunua chochote duniani ila huwezi kununua love
Yeah. Okay, sawa. Love, yeah. Na utu.
na utu. So mi nashukuru Mungu sana, hiyo kitu Mungu amenijalia ya love, kuwa tu na watu hivi.
Okay.
Mungu mnene kaka.
Okay, sawa. Mungu ni mkubwa. Mungu sio rasta, ingawa wewe ni rasta.
Haile Selassie hii ni kiongozi wa marasta na hana rasta. So unaona mambo yako tofauti haya.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Okay, Janjaro nataka nikuunganishe kitu kidogo. Nisamehe hapo kidogo.
Usijali.
Kwa Harmonize.
Feel free.
Kuna mwaka, sikumbuki ni mwaka gani, wakati wewe uko na Uwoya, samehe kidogo, kuna controversial share kutokea wewe na Harmonize. Makongo. Nikisema Makongo na Yesu utakuwa unanielewa. Ushanielewa nini nazungumzia. Una mida fulani hivi mwamba nini na nini vitu kama hivyo. Sawa? Hataki kuvuta sana. Lakini ilikuwa hivyo kwamba alikuwa anamtumia message Irene Uwoya. Yaani kwa unyapio unyapio ambao mimi ninao. Wakati Irene Uwoya yuko na wewe, alikuwa anamtumia message Irene Uwoya. Na hisi wewe ulikuwa na simu ya Irene Uwoya bwana. Ulikuwa unazinasa na nini? Mwamba bwana anafanya hivi. Na yeah.
Naheshimu sana mahusiano yangu ya sasa, afu watu wote ambao umetaja hawana faida kwenye maisha yangu. So kwa hiyo nadhani tuweke tu lakini tu ni kwamba
I know. No, tuzizungumzie huko. Nataka kuanzia labda ndio ilianzia hapo.
sijawahi kuwa na mkanganyiko wowote na yule jamaa, wala hatujawahi unajua wewe ukitoa nje hii kamera nadhani unanifahamu. Mimi sio mtu kwanza kujichanganya.
Unaona, I wish kamera ingekuwa inaonyesha familia yangu pembeni. Mimi sina hata mazoea na wasanii. Yaani ile kuroll ni kuroll roll. Mimi ni mwananchi wa kawaida. Naishi na watu na upendo. Kikaa na wasanii wenzangu na waheshimu na wapenda, tunafanya ambayo yanatuhusu, kwa sababu ni kama ofisi ambayo mwalimu anaamka anaenda anafundisha, anakutana na walimu wenzie kule wanapiga soga, akimaliza anarudi wapi? Nyumbani na familia. Ndio mimi ambavyo ninavyoishi. Yaani nimezungukwa na watu ambao wanaweza kuniambia chochote, hapo unakosea, hapa nini. So mimi sijawahi kuwa na mkanganyiko na huyo mchizi, hata ukaribu
Lakini hivi vilishai kutokea.
sina kumbukumbu. Wewe ukiona mtu ana mess up na mimi atakuwa na problem kubwa sana. Mimi sio mtu wa matatizo mwanangu, mimi ni mtu wa amani sana na hofu ya Mungu.
Okay.
Mimi sio ule kijana tu. Unajua kuna mtu anaweza kaniona hivi mtu kijana kijana tu kijana, lakini mimi yani ukinijua kwa undani ni mtu fulani tofauti sana. Lakini sasa kwa alichokifanya jamaa sawa.
Mungu analipa.
Sio kwambia hii ni ardhi. Hii ni ardhi. Hata miaka 100, 200 utaishi nao milele hii ardhi. Na hukumu milele hii.
Yeah, exactly.
Ina hukumu milele hii. Basi.
Alikuchomea utambi?
Hapana, hii mambo yamekaa huku. Kwa hiyo yani siwezi kuya nini, lakini tu usipende kutumia udhaifu au kitu kingine chochote kumgandamiza mtu. Alafu kiangalia mtu mwenyewe hajawahi kuwa hata kwenye saiko yako au kitu chochote kile. Unaona? Mimi sasa hii target yangu na focus na album yangu nafanya nini? Kaa tena unaona hivi. Mimi sio mtu wa kutengeneza maadui, ni mtu wa kutengeneza marafiki. So hata endapo inatokea nimekutana na mchizi, haiwezi tokea kitu yoyote. Yeah.
Ila ushawahi kukutana naye kwenye mambo ya kazi na nini?
Sijawahi kumuona live.
Yaani hujawahi kukutana na Harmonize live hivi? Hata kwenye show?
Sijawahi.
Mbali kabisa. Hasa ilikuwaje?
Wallahi bilahi. Eh?
Wewe mwenyewe uelewi.
Sijui, yani mimi yani mchizi mimi. Acha tu.
I say. Okay, nataka nikurudishe pia kwenye story moja. Hivi ulibadilisha dini?
Hapana, mimi ni Muislamu, lakini tunashukuru Mungu. Sisi tunaamini katika Mungu.
Yeah.
Yes. Hizi dini zetu, imani zetu ni vitu sensitive sana.
Dini.
Unajua dini ukigusa ni unagusa dunia nzima.
Yeah.
Yes.
Kwa imani.
Yeah.
Imani ni kitu kingine kabisa.
Yeah. So mimi ni Muislamu.
Okay. Hujawahi kuitwa Emmanuel.
Ni Muislamu ambaye naamini katika Mungu, so naenda church.
Unaenda pia?
Si Mungu yupo?
Yeah.
Namfuata aliko. So popote alipo Mungu, ndio maana nimeimba mimi ni shabiki mkubwa kazi yako Mungu.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Da, ile raba mimi niliipenda sana mwanangu, ile unashuka naye kama ya gold gold fulani hivi.
Ile raba sasa sisi si watu wa mikwara. Acha nikuoneshe.
Au mwanangu ile mzigo mimi niliuelewa.
Acha nikuoneshe jamangu. Unaona ile brand ni ya Hidden Jack.
Okay.
Ile shoes ile ni our Hidden Jack. Let me show you something here. Huyu jamaa yeye ndo brand ambassador.
Okay.
Ni brand manager, not brand ambassador. Brand manager. So aliona wakati nimevaa kile kiatu, yeye mwenyewe kwanza ilibidi anitext akaniuliza, bwana umenunua wapi hiki?
Na huyu jamaa yuko USA.
Huyu hapa, huyu anaitwa Alberto.
Alberto Francis Franin,
Yes, ni
brand ambassador, manager, yes.
brand manager, not ambassador of Hidden Jack.
Hiram Jack.
Ni huyu. Sawa, wanaojua vitu.
Yeah.
I post, you see,
DM yenyewe. Yeah. I see it, bro.
unaona, you see, Dogo Janja is wearing Hidden Jack gold silver stone.
Yeah.
Sisi tunaishi maisha yetu, hatuna mbwembwe wala hatuna chuki. So vitu vingine watu wanavyovifanya, watu wanavyoviona. Kuna muda kuna maisha yako tu unaweza kawa na kila watu.
Afu wewe mwenyewe hujui. Kumbe uko zako tu na wanao.
Okay, naomba zoom kidogo. Zoom na kamera kidogo mdogo wangu.
Sawa.
Ngeuze hivi, ngeuze hivi.
Kanaambia you see.
Hivi, hivi, ngeuze hivi. Yes. Zoom kidogo. Zoom kabisa yote ichukue.
You see?
Hiyo DM ya jamaa, yeah.
You see?
Yeah. Nimeiona.
Jamaa baba, thank you so much for recognition. Nikamwambia thank you so much for recognition.
Yeah. I will buy another collection.
I will buy another collection. Akanambia for free, where you found it?
I will send you for the free, brother.
Nikamwambia Dubai, but I'm into, yeah, enjoy it.
But I'm Tanzania. I'm okay.
Thank you.
Enjoy it.
So yani ni si hawa tu Maldoge, sijui ma nini, ma King of Sneakers.
Okay.
Yani sio hiyo tu, ma Palm Angels sometimes. Ni watu ambao waga wana, sababu wanaona yuko verify, ana namba nyingi, kavaa kitu chetu, wale wanaonaga, unaona na zile peji zao watu wakivaa sawa wanakuambia hii fake. Yani sijawahi kuwa huko.
Yeah, hii yenyewe.
Niko yani kwa huko tu, yani kwa upande huo tuseme tu ni na passion napo.
Na vishakuwa vitu vya kawaida kwako.
Vitu vya kawaida, ndio maana unaona sina mbwembwe, ndio maana kuna watu vinakuwa tu vinawakera kera.
Mzee, ile raba nilicheki mzee, da, mimi mwenyewe sikuwahi kuiona mtu ameivaa kwa haraka haraka.
Ya, ndo viatu vyangu vyote ninavyokuaga navaa inakuwa hivyo.
Labda mtu anaweza akajiuliza, tusitaje gharama, lakini labda maximum kama ngapi? Dola.
Sio Islam sio wangu, lakini ni kiatu kizuri sana.
Yeah, na of course kipo mtandao, mtu atagoogle, si ndio?
Kiatu kizuri sana. Ile ni kile kiatu ni Hidden Jack, Gold Stone.
Gold stone.
Gold Silver Stone, yeah.
Gold silver stone, okay.
Yeah.
Sawa. By the way, Janjaro una pair zaidi ya 135.
Hapana, chache sana.
Hizo hapo nimetaja chache.
Cha, hii si 135.
Ni zaidi ya mia ngapi?
Eh?
Zaidi ya mia ngapi?
Napenda viatu of course. Nafikiria kuja kufanya gulio
Kama alifanya Chris Brown, tumalizie kabisa.
ambalo litaenda kwa kugusa kwenye wodi ya wazazi katika hospitali za taifa.
Wow.
Yes, ambao tunazungumzia Mount Meru, Muhimbili. Ya, hiyo ni kitu ambayo iko kwenye plani yangu kabisa, ambayo nitakuwa na wadau, tutafanya gulio, tutapeleka katika wodi ya wazazi mahitaji yao, changamoto zao, tutaenda kule.
Okay.
Yes.
Hii idadi ambayo nimeitaja ya pairs ni nusu au hata robo hivi?
Mimi napenda viatu of course, nikivaa hivi tena kesho nitavaa kingine. Sio mpaka nje nikirudie hiki, yani
Umefanya mzunguko mkubwa.
zakachukua hata mwaka nisikione.
Sasa
Kwa mfano unaona hii nguo mimi nilikuwa sijui kama ipo ndani.
kweli
Wallahi. Leo nimebishana na nguo ni mpya. Lakini ilikuwa nimeng'oa lebo asubuhi, kwa hiyo ilikuwa tu huko.
kwa nini maisha yale unayapenda sana Dogo Janja?
Ukivaje unapendeza. You know, naomba nikurudishe kasikilize ile nyimbo afu utaelewa.
Unapendeza, yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Okay, ni labda niji hapa utafanya gulio kwa Watanzania. Je, hizi bei watu watazihendo mzee wangu?
Ukishasikia kitu inafanyika hivyo, pia hatuwezi kuweka, yani itakuwa niko very affordable kwa sababu mimi sitochukua hata 10.
Okay. Ah, zinaenda kwenye jamii.
Nafikiria, yes, nafikiria kwenye shefu yangu labda nipunguze viatu 200.
Kwa maana hiyo 200 hiyo ni robo.
Nitapunguza 200. Hiyo mimi idadi sijui, nikimza idadi utanichanganya. Lakini nitafanya hiyo gulio viatu 200 na nitaweka brands zote.
Okay.
Yes. So utapata Louboutin, utapata Gucci, utapata Versace, utapata kila kitu.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa mzee wangu, hiyo tukupongeze sana. Lakini mzee wangu mimi una masurprise mengi sana.
Yeah.
Mi najua unajenga bonge la mjumba. Bonge la mjumba yani kwa wasanii wa karia yako, kwa mimi ninavyowafahamu wasanii wa karia yako, hakuna msanii mwenye nyumba kama hiyo. Niamini mimi. Unanisikia? Huenda wewe hujakutana na wasanii wengi, ila mimi nimekutana na wasanii wengi sana ambao wanajenga nyumba. Hakuna msanii mwenye nyumba kama ile. Kwani ile mzee tunaita li hekalu lile.
Da.
Album kali sana. Album ni kali.
Ndicho sasa.
Tunashukuru Mungu kwa sababu kuna maisha ambayo si tumekuwa mazingira ya mtaani.
Okay.
Ndio kama ninavyokuambia, ukiwa unakaa sana na ndugu zako utaacha upumbavu. Watu wabidi wakae sana na ndugu zao karibu. Kaa na watu wenye uchungu na wewe, utaona vitu vyako vinaenda sawa.
Okay.
Mimi ndo maana nimekwambia niko na psycho ambaye inaweza kuniambia chochote sehemu yoyote. So sisi watu wa starehe, si watu wa kutoka, si watu wa nini. Alafu uzuri ni kwamba sisi wenyewe maisha yetu si maisha ya kisanii, hatuishi kisanii. Usanii ni huko tu, tukiwa hapa mbele ya kamera, lakini kwingine si hatuishi kisanii.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa maisha madogo ambayo amenipa.
Una hayo ni madogo sana.
Tuna survive. Yani kikubwa mjini uchoreki, tunasema alhamdulillah.
Kabisa.
Yeah.
Ile nyumba tuna plan ya kuimaliza lini? Yeah, tuna plan ya kumaliza.
Nyumba gani? Sio, tutawashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Hata sasa hii katokea mvua imenyesha.
Kuna sehemu pa kujificha.
Yani nashukuru Mungu.
Okay. Ile ni nyumba ambayo ni ya gharama sana. Wasanii ambao wa kari yako, honestly hakuna mtu mwenye nyumba kama.
Nyumba gani shehe, nyumba gani?
Nisikize kwanza basi. Tuje hapo. Labda mtu anaweza akajiuliza vitu kama vile ni ya gharama sana, vitu unavyovaa, nyumba unaojenga na baadhi ya vitu ambavyo unamiliki ni vya gharama sana. Biashara gani ambayo tunafanya? Biashara ya madini nini mzee wangu?
Hivi umeona kwamba kwenye list ya Forbes kuna wasanii pia, kuna wasanii ambao wametoka Tanzania na East Africa. Kwa hiyo inabidi uheshimu, ujue huu muziki una thamani. Mimi sijawahi kuchukulia huu muziki poa. Yaani mimi una kumi yangu mfukoni, nitahakikisha unaitoa, nitajifuata, yani nitakushawishi kivyo vyote.
Unaitoa
So alafu hata hivyo vitu sio kwamba kujenga eti ni kuna milioni 800 ndio ujenge.
kidogo kidogo.
Kujenga si ni kidogo kidogo tu Kwa hiyo ni maisha, ila tu sasa vitu vikiisha ndio watu wanaanza kupigia hesabu. Sometimes hutakiwi kuwaonesha kusema thamani yako. Kama hivyo wakiona inatosha.
Inatosha. Okay, sawa. Nije sasa kwa swala la vijana wadogo ambao wanamwangalia Dogo Janja kama kioo na role model wao. Unawa-inspire vipi na una motivate vipi kama vitu vyako kama hivyo unavificha sana hivi ni private sana na wewe ni msanii kioo kwa jamii?
Nadhani kuna vitu ambavyo unaweza ukatumia maisha ya usanii ya sasa ya miaka 10, 15, 20. Baada ya hapo kuna maisha yako tena 30 sasa ya kukaa na familia mpaka wajukuu. Unakwenda kuwa nani mbele yao?
Hapo ndo show hapo.
Hapana. Maana yangu ni kwamba unaishi kisanii leo kwa hii miaka 10, 15, huwezi ukaimba milele. Huwezi kukaa kwenye chati milele. Kuna muda utafika tu kwanza mwenyewe utakuwa hata utamani kujiangalia, yani umeshakuwa baba, una watoto nyumbani, watoto wengine washakuwa wakubwa, wamekuletea labda na wajukuu. Alafu sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa digital sana. Hii vitu vyote tunavyovifanya sio kwamba vinapotea, vitaishi, vitaishi, vitaishi. Mpaka leo watu wanasoma kina Mansa Musa mpaka leo, unaelewa?
Yeah, mwanzo mpaka yeah.
Kwa hiyo tengeneza maisha yako yaje kuwa kitabu kizuri pale mbele, ambapo unaweza kukifungua mbele ya mtu yoyote kikasomwa.
Sawa, okay, sawa. Sasa mimi nije katika swali kuhusiana na hivi vitu ambavyo tunazungumzia, nyumba, viatu na baadhi ya vitu ambavyo unamiliki.
Yeah.
Kwa nini vimekuwa hivi vitu? Kwa nini? Yaani ni ujana labda mzazi wangu bado kijana unakuwa.
Sema mimi similiki nyumba.
Sawa, tuje kwenye vitu. Usikatae bwana.
Namiliki rasta. Rasta.
Okay.
Sisi tunashukuru Mungu. Sisi si kuficha vitu vyako si kitu kibaya na pia si kitu kizuri sana, kwa sababu kuna watu pia wana ndoto ambao wameweza kuangalia mwanzo wa safari yako mpaka sasa hivi hapo ulipofikia, wanakuwa unawa encourage vijana wengi. In short tu, wewe unaitizama Bongo5 sasa hivi, unaweza kuwa chochote. Focus. Alafu muogope Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, tanguliza Mungu, mambo ni mazuri sana. Yeah.
Okay, sawa. Hivi ndoa tunafanya lini? Ndoa mzee wangu. Hivi au tushamaliza? Ah no, hatujafunga ndoa bado.
Ndoa Naweza nikawa nimeshafunga, lakini yes, of course, kwa sababu isha kutokea mara ya kwanza ilivyoenda kwenye media, kwa sababu mara ya kwanza mimi niliificha kabisa ile, lakini ilivyokuja ikaenda ilifanya nikapitia vitu vingi.
Watu jui. Viral, yeah.
So sasa hivi familia yangu kidogo ni sisi, si kamera.
Yeah, okay. Kama zamani, sio kama zamani.
Yes. Yeah. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, kwa sababu pia bila mapenzi, bila furaha pia hatuwezi hata kutengeneza maalbum kama hivi. Yeah.
Sawa, una maisha ya maisha fulani ya tofauti sana Janjaro. Naweza nikasema hivyo kwa sababu naamini una wa motivate vijana wengi pia kuwa na maisha fulani ambao ni ya kwako unayapenda. Yaani ishi kwenye kile kitu unachokipenda, ishi kwenye ndoto zako. Mimi naamini ulikuwa na dream sana kuishi maisha unayoishi sasa
Kuna clip yangu moja hivi nasambaga ilishtua na Bongo5.
hivi. Ndio.
Natamani nikiwa mkubwa nipande ndege.
Naikumbuka.
So nimekuwa nikiamini katika ndoto zangu. Kuachieve ndoto yako inabidi ujisacrifice, ujitoe, pambane, upigane. Profesa Jay alivyosema machozi, jasho na damu, alimaanisha sana. So lazima upigane.
Na hapo ulipofika labda unaweza kuwaambia sio kwamba ni kitu kidogo.
Si rahisi pia.
Si rahisi pia.
Si rahisi, yani tusije tukawa tunaishi kama matajiri tena tunaanza tu kuambiana fulani alikuwa anafanya kitu fulani, kazi fulani ambayo ukiangalia hii mbona mimi naipigaga lakini sina nili. Kwa hiyo fanya kazi sana, jitoe, usichague kazi kijana wa leo. Kuna fursa sehemu, fanya kazi. Vijana na malezi. Unajua sisi tumetoka mkoani bro, idasi yetu, naelewa.
Yeah, for sure. Yeah, si tu hiyo naelewa hiyo.
Hatuja kwenye familia hatujapewa kijiti kwamba kuna mtu alikuwa na kijiti ndo akakuachia.
Na utaachia mtu.
Kijiti unatoka na begi lako unaenda kutafuta kijiti mwenyewe.
Yeah.
So ndio tunavyozungumzia kwamba machozi, jasho na damu mpaka ukipate kijiti.
Yeah.
So ni kupambana. Yeah.
Okay, sasa tumaliza na wanetu wa Ngarenaro wapi pale majengo na nini. Show mbona kule hakuna kabisa zile za outdoor, yani twende kwa benye
Tarehe 29 kuna show kubwa sana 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 Arusha. Tarehe 29 kubwa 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 sana.
na ni sehemu gani?
Hii show ina wasanii, inaitwa Nyumbani Festival.
Nyumbani Festival.
Yes, ina Weusi, ina Janjaro, yani ina kina Fido, kina B, kina Chab.
Okay. Yeah.
Yani Arusha tasnia yetu tunaiweka tena pale kwenye map, kwa sababu pia uzuri serikali yetu imeweza kutupatia kijana ambaye anakuza pia entertainment talent.
Kwenye map. Jana gani?
Unaona kama Arusha kuna kwa sababu kuna Bonanza, anamzungumzia kaka yangu Mheshimiwa Kenan Kiongosi, Mheshimiwa DC, so ya mkuu wetu wa wilaya, kipenzi cha wana Arusha kabisa.
Okay, kwa wilaya.
So kuletewa mtu kama yule ni baraka kwetu, yani tunamfurahia, unaona.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unaona hata zile mambo sijui wasanii, unaona wasanii wakuaga sweet, unaona mabifu bifu fulani hawezi kukaa na fulani, ile uchuga uchuga ule, zile zimeondolewa.
Sasa ni pendo.
Sasa hii yani utakuta fulani amekaa na fulani, wanapiga story. Ukienda backstage unacheka. Zamani kabisa ulikuwa unajua naenda lakini mimi mwenyewe nakaa kwa pattern, yani kuna mabro tu itakuwa wanipende ni huyu Bisho, sababu mwambia Bisho Ada amekuja, huyu Bisho Ada amekuja.
Arusha kweli.
Kwa hiyo kuna love ambayo kaweza kutuunganisha.
Ipo sana. Yeah.
Yes.
Okay.
Yaani kaileta Arusha pamoja.
Okay.
Nimalize na hili kutoka Arusha. Kuna picha zako zilisambaa sana ukiwa unabeba matofali mnajenga madarasa na nini. Hiyo project bwana ilikuwa ni kubwa sana na iliwavutia.
Na ilikamilika.
Yes, ilikamilika.
Yeah.
Tuanzie kwanza ilipoanzia ilikuwaje na mpaka sasa hivi.
Mheshimiwa Kenan Kihongosi, na sisi kama vijana wa wilaya yake tuna wadogo zetu ambao wanasoma wana nini. Ile shule kule tulitamani kuwa encourage hata vijana wakikaa darasani, iko mkono kule.
Shule gani? Ah, okay.
Ina encourage vijana hata wakisoma wajue uchungu hapa kwamba kuna watu walikuja wakapiga zege, kwa sababu pale hakuna ambaye atalichukua senti 10. Vitu vilitoka, wananchi wametokelezea, sisi tumetokelezea daily pale asubuhi, tepe ndoo imekamilika, na sasa hivi tunavyoongea madogo wako darasani. So hii ni kubwa sana, na pia ndio maana kwambia yani Arusha tumeletewa chaguo sahihi. Yani Mheshimiwa Kenan Kihongosi kiukweli, ukishakutana na ule mtu everywhere. Yes, yani kila mtu ni wa kwake. Chizi sijui nani, yani mtoto nani. Nashukuru kwa ile project ilienda, tunashirikiana na kuwa proud kushirikiana na serikali yangu pia.